Ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Imba Roho,
Roho Mtakatifu uniongoze. Roho Mtakatifu uniongoze.
Katika
Katika shida zote za moyo wangu.
Katika
Katika shida zote za moyo wangu.
Shida zote,
Shida na matatizo naleta kwako.
Shida zote,
Shida na matatizo naleta kwako.
Shida zote,
Shida na matatizo naleta kwako.
Ndugu yangu pendwa, ni siku ya maombi, tukaweze kuamini kwamba Mungu ama mwanzilishi anaweza. Ni shida gani uliyo nayo ambayo Mungu ama mwanzilishi unahitaji akaweza kuondoa? Ni matatizo gani ambayo unataka Mungu ama mwanzilishi akaweza kukuondolea? Hivyo akaweza kuachilia Roho wake akaweza kutawala maisha yetu. Atawale maisha yako we mama, atawale maisha yako we baba, maana yeye ndio anaweza. Jiachilie moyo wako kwa Mungu huyu mama mwanzilishi mwenye uwezo na nguvu, atuongoze katika nchi ya mema, atuongoze katika nchi ya baraka, atuongoze katika nchi ya neema, maana ni yeye peke yake anaweza. Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu. Achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Baba, achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Baba, achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Baba, achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Yahweh, achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Yesu, achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Yahweh, achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Yahweh, achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Baba, achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Yesu, achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Sema Roho,
Shida zote za moyo wangu,
Shida zote,
shida na matatizo naleta kwako, shida na matatizo naleta kwako,
shida zote, Baba, shida zote.
shida na matatizo naleta kwako.
Mama yangu, jiachilie kwa Mungu ama mwanzilishi, maana shida zote yeye anajua, matatizo yote uliyonayo yeye anajua. Achilia moyo wako kwa Mungu mwanzilishi, achilia akaweze kuongoza maisha yako, achilia akaweze kutawala maisha yako. Ni jambo gani ambalo ni gumu kwako? Ni neno gani ambalo ni gumu kwako? Jiachilie kwa Mungu wa mwanzilishi akaweze kutatua shida yako, akaweze kutatua matatizo yako uliyonayo. Baba yangu, je, ni madeni yamekuzunguka? Achilia Mungu wa mwanzilishi akaweza kutenda kazi kwako, akaweza kukusaidia, akaweza kukutoa katika nchi ya madeni, akaweza kukutoa katika nchi ya shida, akaweza kukutoa katika nchi ya usuya, akaweza kukutoa katika nchi uliyoko, maana yeye anaweza. Achilia moyo wako, achilia Roho wa Mungu akaweza kutawala, maana yeye anaweza. Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu. Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu. Achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Baba, achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Yawe, achilia,
Achilia maji ya uzima yabubujike moyoni mwangu.
Imara
Roho Mtakatifu uniongoze
Roho katika
katika shida zote za moyo wangu.
Roho
Mtakatifu uniongoze
katika
katika shida zote za moyo wangu.
Imara
Mtakatifu uniongoze
Roho ngoza Baba katika
katika shida zote za moyo wangu.
Roho
Mtakatifu uniongoze
katika
katika shida zote za moyo wangu.
shida zote,
Shida na matatizo naleta kwako.
shida zote,
Shida na matatizo naleta kwako.
shida zote,
Shida na matatizo naleta kwako. Mtakatifu uniongoze katika shida zote za moyo wangu. Mtakatifu uniongoze
Tawala na Roho wa Mungu anatenda kazi maishani mwetu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni shukurani kubwa ndugu zangu.
So we are grateful, my brothers.
Bwana Mungu wa mama mwanzilishi
the God of the founder mother
ametuleta tena, Maombi ya rehema.
who has brought us again. Prayers of mercy.
Haya ni maombi ya watakatifu.
These are prayers of the holy people.
Watu wanaojifundisha kutakasika.
People who are learning holiness.
Maombi ya wenye haki.
People or prayers of righteous people.
Mungu anasema kuomba kwake mwenye haki
God is saying the prayers of a righteous man availeth much, if he prays earnestly.
kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Katika maombi, ile bidii yako ile ndiyo inahitajika zaidi.
So through prayers, your diligence is what is most wanted.
Tunaomba kwa bidii, unaomba kana kwamba mateso hayo unayoyalilia ni kana kwamba yako kwako wewe, na unaomba kwa ajili ya mtu mwingine.
So we pray very diligently. We pray like this persecution which you are crying for, it's like they are upon you. And you are praying for the purpose of another person.
Ndio maana Mungu anasikia haraka sana.
That's why God is hearing them so quickly.
Yeye husikiliza maombi ya wenye haki, watu waliojitoa, watu waliojitoa kulia kwa ajili ya watu wengine.
He listens to the prayers of the righteous people, people who have volunteered, people who have offered themselves to cry for the purpose of other people.
Hii ni siku ya kuombea watu.
So this is a day of praying to people, where you are here, or maybe in Nairobi, maybe in Lamu, maybe in abroad.
Yuko hapa, yuko Nairobi, yuko Lamu, yuko Ulaya, bora yeye amekumbuka huko,
Provided he has remembered there, and he has sent his prayer request here, and we have put it together.
akatuma ombi lake hapa, tunalichanganya pamoja. Mungu anajibu kila mahali,
God is answering at every place.
anajibu kila mahali.
He's answering every place.
Kwa hivyo kuja kwetu sisi ni faida kubwa kwa watu wenye shida mbalimbali.
So our coming here is a great benefit to people. People have different problems.
Tumekuja kuwalilia Mungu asikie kilio chetu, Mungu awape haja za mioyo yao, Mungu awaponye wenye magonjwa, awaponye wenye vilio vya kila aina, awaponye wenye kesi,
We have come here to intercess that God may hear our cry, that God may give them their desire, that God may heal those who are sick, those who have different cries, that heal those who have cases, and every other problem that God will remove because of our crying, because of our tears, because we have come here.
kila shida Mungu ataiondoa kwa kile kilio chetu, kwa yale machozi yetu. Maana tumekuja hapa si kuombea watu wapatwe na mabaya,
We are not praying for people to have evil things come upon them.
tumekuja kuomba watu wapate mema.
We have come here to pray that people may get good.
Kwa hivyo ni jambo linafurahisha Mungu sana.
So it's something that is pleasant before God.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi, tumpe nafasi mapema mnenaji ili atuongoze kwa yale ambayo Mungu wa mama mwanzilishi ameyaweka ndani yake.
So today is a day of prayers. Let us give a chance, Ali, the speaker, so that he may lead us to those things which God of the founder mother has put in him.
Karibu Pastor Rimba, karibu uje unene na sisi, uje unene na sisi.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome and come talk to us. Come and talk to us.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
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 Jioni njema tena, Mungu wa mama mwanzilishi ametutia nguvu kuja pamoja
It is a good evening that the God of the founder mother has strengthened us to assemble together
mbele za mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu.
before his servant Emmanuel K. Mzungu.
Yuko nasi hapa, lakini tuko mbele zake,
He's not together with us here, but we are before him
maana tuyasikiayo yamepitia kwake.
because everything we hear is from him.
Amen.
Amen.
Tukiwa hapa ni kwa niaba yake.
When I'm here, I'm here on his behalf.
Kwa hivyo tumeletwa kwa ajili ya maombi.
So we have been brought for the purpose of the prayers.
Mungu ametutia nguvu kutembea kuja pamoja
God has strengthened us to walk coming together
kama ilivyo desturi
as it is the manner
tangu mwanzilishi.
from the time of the founder.
Ni maombi, lakini Roho wa Mungu humpa mtumishi wake hili na lile.
It's prayers days, but the servant of God is given this and that.
Sisi nasi hatuna budi kumpa nafasi,
And we have no any other ways but to give him a chance,
kwa sababu hatuwezi kitu wenyewe.
because we cannot do anything on our own.
Haleluya!
Hallelujah.
Lolote ufanyalo mwanadamu
Anything that a human being does
la kupendeza Mungu na wanadamu,
that is pleasing God and human beings,
huwa ni Roho wa Mungu amekutia nguvu kulifanya,
it is the Spirit of God who has strengthened you to do it.
si nguvu zako, si akili zako.
It is not your understanding, neither is it your strength.
Ukiona umewezesha kutumikia Mungu,
So if you see you have been enabled to serve God,
hata uone baraka zile, baraka zile, ishara kuonyesha Mungu alipendezwa na utumishi wako.
until you see those blessings and those blessings, that is a sign that God was pleased by your service.
Huwa ni Roho wa Mungu, ni Roho wa Mungu alikutia nguvu kutenda mapenzi yake,
It is the Spirit of God that strengthened you to do His will.
si akili zako,
It is not your understanding.
si Si ujuzi wako, huwa Roho wa Mungu ndiye amekuwezesha kutumika Mungu atakavyo.
It is not your knowledge. It is the Spirit of God is the one that strengthened you to serve according to the will of God.
Amen.
Amen.
Ndio unaona Mungu anajengwa, anaruhusu mema yale na yale na yale.
That's why you see God is edified and is allowing that good and that good to come to you.
Huwa si akili zangu zako wewe.
It is not my understanding, not your understanding.
Amen.
Amen.
Ndio wengi hupoteza karama zao,
That's why many lose their gift,
maana baada ya Roho kumtumia kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu,
because after the Spirit is using them in doing the will of God,
haoni ni Mungu ndiye amemtia nguvu,
he does not see that it is God is the one who strengthened him.
anajiona ni akili zake,
He thinks that that is his understanding or maybe his knowledge.
ni ujuzi wake. Sasa Roho anakuacha.
So the Spirit of God abandons you.
Amen.
Amen.
Badala ya kutumia tena kesho, akuwezeshe tena kufanya la Mungu lile,
Instead of using you again tomorrow, that he enables you to do the will of God again tomorrow, he abandons you.
anakuacha. Haleluya.
Hallelujah.
Maana hatuwezi kitu wenyewe
Because we cannot do anything on our own.
wenyewe, si ndio?
On our own.
Huwezi, hata mimi siwezi, hata yeyote yule hawezi.
We cannot. Nobody can.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho ndiye atutiaye nguvu kwa kila jambo.
It is the Spirit of God that strengthens us in everything.
Roho wa Mungu ndiye atutiaye nguvu kufanya mapenzi ya Mungu.
The Spirit of God is the one that strengthens us to do the will of God.
Sasa unapoona umewezeshwa kufanya la Mungu,
So if you see that you have been enabled to do the will of God,
hata limejenga yule, limejenga yule, limejenga yule, wao wakushangae kweli wewe, basi ndugu wewe
it has edified that one and edified that one, edified that one. They maybe think that it is you,
unapenda Mungu, lakini wewe ukitaka ndio Mungu aendelee kukutumia
or brother, you love God. But for you, for God to continue using you
na aendelee kukutia nguvu kufanya mapenzi yake tena yale,
and to continue and encouraging you to do his will, that and that,
wanadamu washangae na wewe, lakini wewe usijishangae na wewe.
let human beings be surprised of you, but not be surprised of your own.
Shangaa na Yesu aliyekutia nguvu kufanya hivyo.
Be surprised of Jesus who is strengthening you.
Usijione kitu.
Do not see yourself as anything.
Amen.
Amen.
Kujiona wewe ni wa pekee,
Seeing you are very peculiar.
ulifanya kutia nguvu kufanya hilo la Mungu.
You are just encouraged by God to do that.
Maana Biblia inasema hata Roho wa Mungu ndiye anayetuombea jinsi Mungu atakavyo.
Because the Bible says it is the Spirit of God is the one that prays for us according to how God wants.
Haleluya.
Hallelujah.